Ale.
Balabanka.
Bagenda batyo kule.
We nani? Na umefuata nini msituni kwetu?
Nyinyi wakina nani? Na mnaenda wapi?
Umekuja kufanya nini huku?
Nikiwa kama mfalme. Kuna barua imekuja ya uchumba kuolewa kwa mzee Korongo. Kuna kijana anataka kuoe.
Ingoza ndaziwazaga. Tazifikiria. Afike mapambano.
Na tumekukomesha kweli.
Ale Chibiteni.
Hii ndio nini sasa ndugu yangu? Tunaonewa upo. Kwenye sika upo mzee wangu.
Mukuru tujune.
Nifate.
Ah, nzuri du. Ah, kuna hangaika tu. Mecho hamuna madogo. Hali wanapita pita huko omba omba, hali wanakupa. Nachukua chakula, nakosa usalala tumecho hamuna.
Kiongozi, kiongozi, na siku ya pili sijala. Naomba unisaidie walau kwa leo tu, walau kwa leo tu, naomba unisaidie. Na siku ya pili sijala. Naomba.
Ndio hicho tu ulichoniitia?
Ni hicho tu, kutoa shukrani ili ukamwambie, maana sidhani kama nitamuona.
Mukuru tujune.
Tujune!
Kindoki.
Ndio mfalme.
Najua kwamba katika himaya ya Mzee Mtwamawe kuna mapambano ambayo yanaendeshwa kila mwaka. Na hivi kesho nimealikwa tena kwenda kupambana kule. Hivi unadhani kuna jemedali yote ambaye anaweza kaniangusha mimi?
Nyangurumo, sisi sote ni binadamu. Tuwachukua watu tukamaliza nao kambini.
Mimi baba ndani usingizi sijapata kabisa.
Ndio.
Na nikaona ni vizuri uko peke yako niweze kuongea na wewe babangu.
Nini shida mwanangu?
Baba, nimemwona kijana Korongo amekuja hapa anataka kunioa. Ila baba mimi siko tayari kabisa.
Kimbia kwa maisha yako.
Hapana.
Na leo naonekana mkali sana.
Na wewe simba inavyoonekana sio simba wa kawaida. Kwa hiyo ndio ikasababisha sisi tutoke kijijini na kuja kukaa huko porini. Hata hivyo tumetoka kule kwa sababu ya kujiepusha naye na tumekuja kumuinda, tunamtafuta. Maana familia zetu zote zimekufa.
Wewe ni nani na kwa nini unazuia njia?